You are the living God.
Sote kwa ajili ya nchi ya Tanzania na Watanzania
Oh, there's no one like you.
ni mwito ambao umetolewa na jamii ya wakimbizi waishio katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kambi ya Nyarugusu kwa ushirikiano na wakimbizi wengine wote waishio katika kambi tofauti nchini Tanzania na wote ambao wamewahi kuishi katika nchi hiyo ambao sasa hivi wanaishi katika nchi nyingine za Kiafrika, wengine wakiishi katika nchi za Marekani, wengine wanaishi katika nchi za Ulaya na sehemu zingine zote zile.
Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God. Oh, there's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God. Oh, there's no one like you.
Ujumbe huu umetolewa kwa mujibu wa amri ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao umewataka watu wote wanaoishi juu ya ardhi ya Tanzania kuweza kushiriki maombi kwa ajili ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote na wageni wote ambao wanaoishi katika nchi hii kwa ajili ya amani na usalama wao. Ujumbe huu wa tuombe kwa ajili ya Tanzania na Watanzania ni ujumbe ambao pia umehusisha maandiko matakatifu na amri yake kwa wakimbizi katika kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 na mstari ule wa 7 ambao unawataka wakimbizi ambao wamezihama nchi zao na kukimbilia katika nchi jirani, watakapokuwa katika nchi hizo waweze kuomba amani kwa ajili ya nchi ya ukimbizi wao. Hiyo ni sababu ambayo pia imetulazimisha kama wakimbizi kuweza kusimama katika ngazi hii, kuchukua nafasi ya kuungana pamoja na raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kuisogeza nchi ya Tanzania mbele ya macho ya Mungu kwa ajili ya kuomba huruma na msaada kulingana na majanga ambayo yamekwenda kuikumba nchi ya Tanzania na Watanzania wote. Na kama wakimbizi tunashukuru kwa sababu ya wakimbizi wote ambao sasa hivi na wengine wote na Watanzania wote ambao watakuwa wamepokea ujumbe huu, tunawatakia amani ya Bwana iendelee kuwa pamoja nao.
Nnukwu chi,
Na ili kuendelea na maombi haya,
nnukwu chi, naanị gị bụ ọmọkachie, naanị ihe kwuru bụ ihe ị na-eme.
tunawaalika wakimbizi wote katika makambi yote, hususan katika kambi ya Nyarugusu ambamo ujumbe huu umetolewa, kuweza kushirikiana kwa pamoja ili kufanikisha ujumbe huu kuwafikia wakimbizi wote.
Ọmọkachie, amama amasị amasị, olori ihe lori ihe agụbata ya mgbada were ọsọ.
Ni kwamba ni mwito umetolewa kwa ajili ya wakimbizi wote na si kwa ajili ya mkimbizi mmoja.
Ekwueme, so gị bụ ekwu.
Tuombe kwa ajili ya nchi ya Tanzania na Watanzania, kwa sababu amani ya Tanzania pia ni amani ya wakimbizi.
Ihe kwuru bụ ihe ị na-eme, ihe kara bụ ihe ị na-eme. Ọ bụ onye na-ekwu ka chi
Mimi kwa jina ninaitwa Ngena Hililo wa Enwa, ni mkimbizi toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
ọ bụ onye na-atụrụ chi m ị nweghị mgbanwe, Chukwu
Ninaishi katika kambi ya wakimbizi pamoja na wakimbizi wenzangu.
ị nweghị oyiri amama amasị ebube dike, okechi, Ekwueme, ihe i kwuru ka ị na-eme.
Kwa siku ya leo tumekwenda kusimama na kuungana pamoja na Watanzania wote kuweza kushiriki yale maombi ya pamoja kwa ajili ya kuomba rehema za Mungu.
Olori elori elori kpụrụ ọgwụ m n'ọnụ, oke mmanwụ na-eti onwe ya, ọgbara nkịtị okwu biri n'ọnụ ya, echeta obi esiri ike ka n'ogwu, amama amasị amasị, oche na mmụọ, oche na mmadụ, Chukwu ọma, ọbata ụlọ dị mma, ebube dike, ebube dike, ebube dike, ebube dike, Ekwueme.
Na kwa upande wetu tumefikiri kutoa vijitabu vidogo ambavyo vimekuwa na mwongozo maalumu wa maombi kwa ajili ya nchi ambao tumeweza kuvigawa na tunaendelea kuvigawa kwa wakimbizi wote pamoja na Watanzania wote ambao wanaishi kwenye maeneo yetu. Lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba kila mtu amekuwa na nafasi ya kutosha ya kuweza kusogea mbele ya Mungu wake mahali popote alipo na kutoa
Ekwueme, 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 Chijuru eluigwe wee ju ụwa Ekwueme, ihe kwuru ka ị na-eme.
maombi yake kwa ajili ya Tanzania. Nafikiri ya kwamba kwa mujibu wa agizo la serikali pia haikutuwezesha kuwa na mikusanyiko kwa ajili ya kufanya maombi haya.
Ekwueme, naanị gị bụ Ekwueme.
Tulifikiri ya kwamba vijitabu hivi vitakuwa ni msaada mzuri kwa watu wote watakaovipokea, ili kila mtu kuweza kutumia maombi haya kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya familia yake.
Ikuku ọma na-anya obiọma, Ekwueme, ọgaranya ngada ọbata ụlọ dị mma, Chukwu ọrụ Ekwueme, ihe i kwuru ka ị na-eme.
Na kwa sababu kwa niaba ya maombi haya, naomba
Ọ bụ onye na-atụrụ ugwu ka Chukwu ọma?
nisimame mbele
Ọ bụdo onye na-ekwu ma ikwuchasịa Chukwu ebighị ebi?
zenu ili kutanguliza maombi yetu
Naanị gị bụ Ekwueme, ihe kara bụ ihe ị na-eme.
kwa Mungu kama ifuatavyo.
O Ekwueme, ịbụ Ekwueme, Oke mmiri ka na-egbu egwe.
Ee Mungu muumba wa mbingu na nchi, Wewe ndiye muumba wa Tanzania na watu wake. Tunashukuru kwamba umetimiza neno lako kwa kusimamisha nchini Tanzania uongozi wenye mfano wako unaoheshimu amri yako na kuongozwa na neno lako ili kutimiza mapenzi yako kwetu.
Oke mmanwụ na-eti onwe ya. Ọbata Chukwu, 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 Chukwu. Ị na-edowe n'obi Chukwu, o letara ndị metara Chukwu.
Ee Mungu uliye mkuu, wewe ndiye mkuu wa wakuu wote nchini Tanzania na duniani pote.
Ekwueme, Chinechere m, sọ gị bụ ekwueme, ekwueme m, ekwueme.
Tunaomba usimame pamoja na wakuu uliowaweka juu ya nchi ya Tanzania leo, ili watawale na kuongoza kama wawakilishi wako mbele zetu, kwa kuwa hakuna mamlaka isiyotoka kwako, na ile iliyopo imeamriwa na wewe, wapate kutawala na kuongoza watu wako katika haki, amani na furaha siku zote. Ee Mungu uliye chanzo cha hekima, akili na ufahamu wa namna zote duniani, tunaomba uwape viongozi wa Tanzania moyo wa hekima na wa akili, ili waweze kuwa na uwezo wa kuwafundisha na kuwaonya watu wako, wapate kuwaongoza na kuwahadibisha Watanzania kupitia neno lako, hatimaye waweze kuwa Watanzania walio na uwezo wa kutenda kazi njema zinazoweza kufanya Tanzania yao kuwa bustani ya Edeni ya Afrika Mashariki leo. Ee Mungu mwenye huruma zote, naomba uangalie kwa macho ya huruma nchi ya Tanzania na Watanzania wote dhidi ya majanga haya yanayohatarisha haki, amani na furaha yao leo. Tunaomba ukumbuke mtakatifu wako Mheshimiwa hayati Rais Julius Kambarage Nyerere, watumishi wako Ali Hassan Mwinyi, Benjamin William Mkapa, Jakaya Mrisho Kikwete na mjoli wako mtukufu John Joseph Pombe Magufuli leo. Tetea urithi wao mbele za adui zao, saidia watu wao kupendana, kuheshimiana na kuishi pamoja kwa umoja. Tunaomba epusha Tanzania mbali na majaribu ya sisi wageni inayoelemea nchi yao. Fanya viongozi wao kuwa njia, kweli na uzima wetu siku zote milele na milele, na nguzo imara katika ujenzi mpya wa taifa la Tanzania na mataifa yote yanayohitaji msaada wao barani Afrika leo. Ee Mungu wangu uliye Baba wa taifa la Tanzania, tunaomba usikilize kilio cha Watanzania na viongozi wao leo wanaokulilia mchana na usiku kwa ajili ya watu wawaoneao, kuwatesa na kuwakandamiza kutoka ndani na nje ya Tanzania. Angalia uharibifu unaotendwa na sisi wageni juu ya ardhi ya Tanzania na mateso inayowakabili watu wake, na hasa ile hofu kwa ajili ya vizazi vyao vijavyo. Jina lako ni kimbilio. Usipuuze sauti ya mjoli wako Rais Dr. John Joseph Magufuli leo anaposimama kwa ajili ya nchi na watu wake mbele zako. Umsikilize, tunakusihi. Ee Mungu wetu, wewe ndiye hakimu wa mahakama ya mwisho nchini Tanzania.
Okechi Okechi nnukwu chi, naanị gị bụ ọmọkachie, naanị ihe i kwuru bụ ihe ị na-eme.
Tunaomba tamko lako la mwisho kwa ajili ya nchi ya Tanzania na watu wake leo kuhusu haki yao, amani yao na furaha yao mbele ya maadui zao toka ndani na nje, yakiwemo magonjwa ya kutisha toka mikononi mwa watu wenye nia mbaya dhidi yao
Ọmọkachie nnukwu chi, amasị amasị ụlọ ihe mgbada were ọsọ, ekwueme, sọ gị bụ ekwueme.
au kwako mwenyewe na sisi wageni, ili tupate sote kuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu.
Bụ ihe ị na-eme, ihe kọrọ bụ ihe ị na-eme.
Hili ni zuri nalo la kubalika mbele zako, Ee Mungu Mwokozi wetu, ambaye unataka watu wote waokolewe na kuwa na uzima tele.
Ọ bụ onye na-ekwu ma chi kwuchezie, ọ bụ onye na-atụrụ chi m ụjọ. Ị nweghị mgbanwe Chukwu abịa, ị nweghị amasị amasị.
Ee Mungu, tetea Tanzania. Ee Mungu, saidia viongozi. Ee Mungu, waepushe mbali na majanga haya.
Okechi, ekwueme, ihe i
Ee Mungu, simama pamoja nao Na kuwasimamia leo na hata milele kwa ajili ya amani yetu hapa siku zote za maisha yetu, hata tutakapoondoka na kurudi katika nchi zetu mahali popote tulipotoka. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu abariki na wakimbizi pamoja na nchi zao kwa ajili ya utukufu na heshima, vyote ni vyako milele.